Kwenye sekta ya utalii. Sekta ya utalii tumeanzisha maonyesho utalii wa ndani. Kwanza kila mwezi tunakwenda, kila weekend sasa hivi tumeandaa utaratibu wa kwenda kutembelea Katavi National Park kila weekend. Na utaratibu wetu ni kwamba kuanzia watu bodaboda, waendesha bodaboda, wasichana wa ndani au wasichana wasaidizi wa ndani, wananchi wenyewe kwa ujumla, watumishi wa serikali, vyombo vyetu vya ulinzi na usalama, sisi vyote tunakwenda kutalii kwa ajili ya kuingizia fedha taifa letu. Kwanza tuanze sisi wenyewe, tusitegemee wazungu tu kuja kwenye kutalii. Mzungu anaamua leo nakwenda kutalii Tanzania, lakini sisi tuna uwezo sisi wenyewe kutalii sisi wenyewe ndani ya hifadhi zetu. Tukienda Serengeti, ukaenda Ngorongoro, ukaenda Katavi National Park, ukaenda Nyerere, huko kote huko tuna uwezo wa kuingiza fedha nyingi ndani ya nchi yetu ya Tanzania. Ukiangalia kwa mfano mkoa wa Katavi, labda tuko milioni 1. Sasa milioni 1 tukisema wote sisi twende tukatembelee Katavi National Park, tukachangia kila mmoja shilingi 15,000 au 20,000, nadhani tunaweza tukaangalia jinsi gani fedha nyingi tutakazokuwa tumezikusanya ndani ya nchi yetu na ndani ya mkoa wetu wa Katavi. Lakini jambo lingine, kuzingatia uhifadhi kwenye hizo maeneo yote ya utalii. Ziko changamoto za uvamizi wa maeneo ambayo yamehifadhiwa. Kwa sisi tunafanya operation mbalimbali ikiwemo kuwakamata wawe majangili wawe wafugaji, tunawatengea maeneo mengine. Wafugaji tunawatengenezea malunch. Kwa mfano ukienda Mlele pale tuna ekari 12,000 kwa ajili ya wafugaji na 12,000 kwa ajili ya wakulima pale Kamsisi. Lakini pia tuna maeneo mengine kama vile ukienda vitaru ambavyo tumeviandaa, ukienda Tanganyika, ukienda hapo Msaginya tuna hekta 9,000 ambazo wako wafugaji na wakulima wana hekta 15,000. Kwa hiyo tunaweka wakulima na wafugaji tunawatenganisha ili kuhakikisha kwamba tunakuwa na vitaru vya kisasa, kuhakikisha kwamba watu wanafuga kwa uhuru, hawaingiliani wakulima na wafugaji. Kwa hiyo hayo maeneo tunavyoyatunza ndio tunapata maeneo kwa ajili ya utalii pia. Kwa hiyo tuna National Park, Katavi National Park, lakini tuna maporomoko ya Nkondwe ambapo maporomoko mazuri kabisa, unaweza kwenda pale ukakaa ukaangalia mazingira yale, ukafurahia mazingira yale na ukalala. Kuna maeneo mazuri, vyumba vizuri vya kulala, unalala. Lakini pia pale ndipo kwa sisi kwa mujibu wa wazee wetu wa mkoa huu, kuna viota viwili ndani ya wilaya Tanganyika. Viota hivyo ndani yake kuna ndege ambayo inaonekana, inasemekana wale ndege ndio wafalme wa ndege wote ndani ya mkoa wetu wa Katavi. Kwa ndege wana mfalme wao, na mfalme wao yuko misitu ya Tongwe Mashariki. Tongwe Mashariki pale kwenye maporomoko ya Nkondwe kuna kiota kikubwa ambacho wale ndege ndo wanaishi. Wale ndo wafalme kwa ajili ya ndege wengine wote waliko ndani ya mkoa wa Katavi, kwa mujibu wa wazee wetu wa mkoa wa Katavi. Lakini niseme tu kwamba ukienda katika hifadhi ya taifa ya Katavi kuna mti wa mzimu wa Katavi, ambao mzimu wa Katavi pale wananchi wa mkoa wa Katavi wanakwenda kutalii na kwenda kufanya tambiko. Kama kuna ugonjwa hatari umezuka ndani ya nchi yetu au ndani ya mkoa wetu, tunakwenda pale kwa ajili ya masuala ya tambiko na vitu vingine. Na sisi hatuwezi tukakataa utamaduni wetu, lazima tuendelee kuuboresha. Na mimi mwenyewe nilishakwenda pale na nikishirikiana na wazee maarufu kina mzee Madevu, tukaenda pale kutambika kipindi kile cha corona. Kila mmoja alikuwa anatumia silaha zote tulikuwa tunazitumia. Rais wetu akatuambia tufunge siku tatu, tuombe siku tatu na tushukuru siku tatu. Kwa hiyo tukaomba siku tatu, tukashukuru siku tatu, na sisi tukajiongeza zaidi, tukaenda kwenye matambiko nako kwenda kufanya maombi pamoja na mzee Madevu na wazee wengine wa Kipimbwe, wa Kibende, wa Kikonongo. Tukafanya tambiko na mambo yakaendelea, tukasema corona irudi ilikotoka. Sasa haya mambo yote tunayafanya kupitia masuala ya kimila na masuala ya kitalii ndani ya hifadhi ya Katavi. Lakini kuna bwawa pale kubwa la asili, ziwa Katavi liko pale nalo ndani ya hifadhi yetu ya Katavi. Lakini sio hivyo tu, tuna viboko wengi ndani ya ziwa, ndani ya hifadhi ya taifa ya Katavi, zaidi ya viboko 5,000. Lakini tuna twiga mweupe yuko mle ndani. Unaweza ukamtembelea au ukamuona twiga mweupe, wengine wanamuita albino na kadhalika, lakini haonekani mara kwa mara. Na ukimuona ni bahati yako. Na sisi sasa hivi tunajaribu kufanya utafiti wa kutosha ili kumpata tuweze kuangalia namna kumweka kwenye kizuizi ili tuwe tunamuona mara kwa mara twiga mweupe. Lakini pia tunayo maji ya moto pale Mpimbwe. Ukifika pale Mpimbwe pale kuna maji ya moto. Ukifika pale watu wengi wanakwenda pale na yale maji unayaona chemchem. Ni historia ya kabila la Wapimbwe, ambao kabila la Wapimbwe yale maji ya chemchemu, ukitoka pale ukitembea ndani ya baada ya chemchemu ile ya moto sana yale maji, unaweza ukaivisha hadi mayai ukafanya vinginevyo, lakini ukitoka ndani ya mita 100 hayaonekani yanakoelekea.
Kwa hiyo unaweza kusema kwamba haya maji yanakwenda wapi, lakini yanatiririka mengi sana kwenye chemchem pale na tumejengelea pale. Lakini watu wanachota, wanaenda kuoga, wanaenda kuyatumia vinginevyo na nini. Lakini yale maji ukiyachukua ukiyaweka kwenye sufuria, ukaweka jikoni, yanapoa haraka sana. Yanaanza kuchemka upya. Kwa hiyo lakini pia ukitembea mita 100 haijulikani yanakoelekea. Hayo ni maji katika eneo letu la Mpimbwe. Lakini pia tuna misitu mikubwa ndani ya Tongwe Mashariki, ambapo Tongwe Mashariki kuna sokwe wengi sasa hivi wanakadiriwa kufika 2500, japo hawajazoeana na binadamu. Lakini ukienda Tongwe Magharibi tuna zaidi ya hekta 365,000 ambako tuna hawa sokwe takriban 1500. Na sasa hivi tunachokifanya ni kwamba tunaendelea kupambana kuhakikisha kwamba tunazuia watu kuja kuingia kwenye hifadhi ili tuweze sokwe hawapatani kabisa na mifugo, sokwe hawapatani kabisa na mbwa. Kwa hiyo tuna namna moja nyingine tunaendelea kutunza ile misitu kuhakikisha kwamba tunakuwa na misitu ambayo watu wanakwenda kutalii na kunakuwa na utalii wa picha na kadhalika.